Rapa na mwigizaji kutokea nchini Marekani anaitwa Saweetie. Huyu ni rapa wa kike anakabiliwa na kesi ya dola milioni 3 ambayo ni sawa na bilioni 7.8 baada ya promota wa matamasha kudai kuwa alichukua deposit ya dola 100,000 ambayo ni sawa na milioni 261.4, lakini hakutokea kufanya show alizokuwa ameahidi kuzifanya nchini Japani. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kampuni ya Moon Dream Production imefungua kesi dhidi ya Saweetie pamoja na kampuni yake ya Touring ikiwatuhumu kwa udanganyifu na kuvunja mkataba. Nyaraka za mahakama zinadai kuwa Saweetie alikubaliana na kufanya maonyesho manne nchini Japan kati ya Julai 18 hadi Julai 26 mwaka 2025 kwa malipo ya dola na 200,000 ambazo ni sawa na milioni 522.9 na inadaiwa promota alimpa advance ya dola na 100,000 kama na deposit ambayo nilikueleza kwamba ni sawa na milioni 261.4 ambayo alipewa ikiwa ni kama deposit. Hata hivyo, promota huyo anasema Saweetie hakufanya show hiyo kama walivyokubaliana, na pia anadai yeye pamoja na timu yake walitumia visa na maandalizi yote yaliyowezeshwa na promota huyo kuingia nchini Japan. Lakini badala yake wakaenda kufanya maonyesho kwenye venue nyingine kwa promota tofauti katika tarehe zile zile walizokuwa wamefunga na mkataba wa kufanya makazi nao. Moon Dream Production pia inadai Saweetie na timu yake wamekataa kurudisha ile deposit ya dola 100,000, huku kampuni hiyo ikisema ilipata hasara kubwa ikiwemo na dola 100,000 za merchandise na matangazo pamoja na dola 200,000 zilizotumika kwenye venue. Aidha, promota huyo anasema walitarajia kupata faida ya dola 400,000 kutoka kwenye show hizo, lakini mbali na fidia ya hasara hizo, kesi hiyo pia inataka na Saweetie alipe dola milioni 3 kama punitive damage ambazo ni sawa na bilioni 7.8 kuhusiana na Saweetie kutohudhuria na show nchini Japan.